Baba Levo vipi?
Bwana, I'm happy na furaha kubwa kwamba tumefika Dodoma na tumefanya show kubwa na watu wamefurahi, kwa sababu lengo kubwa la wasanii kwenda sehemu ni kwenda kukutana na mashabiki wako na ufanye show watu wafurahie kile unachokifanya. So hichi kilichotokea ndio kile ambacho sisi tulikuwa tunakitegemea. Na for the first time nimepanda kwenye stage kubwa ya Wasafi nikiwa na mwanangu ambaye tume hustle naye tangu naanza mziki, anaitwa Gasboot. Nadhani watu wengi hawajawahi kumuona na wengi walikuwa wanamuulizia watu wa Kigoma. This time wamemuona kwenye show kubwa tunapanda naye, na hii ni kwamba tunakumbuka kule tulipotoka, that is.
Inaonekana kama show hii ya Dodoma ulipania sana mzee.
Yeah, ni kweli. Kwa sababu unajua unapokuwa unafanya show kubwa mara nyingi kila siku inabidi uongeze experience, uongeze uzoefu uwe mkubwa zaidi na ubadilishe mifumo kwa ajili ya kuhakikisha unafanya show ambayo ni kubwa. So ndicho kilichotokea hapa Dodoma. Tumeongeza vitu, tumeongeza mifumo na tunabadilisha show. Dancers wanaua, dancers wangu dance forever. That is, yes.
Tumeona pia umepandisha msanii wako, lakini pia umempandisha na Shilole naye. Hii ilikuwa ni kama nini mlitengeneza?
Ilikuwa ni plan ya show kwa sababu mimi na Shilole tumefanya nyimbo nyingi na nyimbo nyingi nimeandika, ikiwemo Napindua Meza, Viuno, ikiwa na hii ngoma yake mpya ambayo amemwimbia mpenzi wake My Photo Photo. So kulikuwa na chemistry pale, that why ndo maana nikaenda kumsupport. Yes.
Tukiachana na hiyo bro, sasa hivi unaonekana unarudi kwenye game vizuri sana. Hii unaweza ukaizungumziaje? Kwa sababu tunaona moto sasa hivi kama umewaka tena, Baba Levo anarudi upya.
Ni kweli kwamba unajua tulikuwa tunahangaika kujitafuta kila siku, unatafuta wapi ambapo ulikuwa unakosea. So this time tunafanya vile vitu ambavyo mashabiki wetu wanapenda. That's why tunafanya vizuri sana. Tuko vizuri sana. Najiona, naona nguvu ya mashabiki wangu, naona furaha ya mashabiki wangu. Hiyo inaonyesha kwamba niko vizuri sana. Yes.
Hii inatokana kwa nini? Unahisi mwanzoni labda ilikuwa unashindwa kufika kwa sababu gani, na sasa hivi unapata nafasi kubwa sana ya kufika kwa mashabiki?
Hii pia ni naweza nikatoa shukrani kwa wasanii wa WCB, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Wao pia wameboost kuhakikisha kile ninachokifanya kinaonekana. Sijui kama unanielewa vizuri, kwa sababu unaweza kuwa unafanya vitu vizuri lakini watu hawavioni. So Rayvanny ni msanii mwenye nguvu sana. Kutumia nguvu ya Rayvanny, kutumia mgongo wake, unapeleka biashara yako na watu wanaiona. Baadaye wateja wananasia kwako pia kupitia platform. Pia Diamond Platnumz pamoja na crew yake nzima, support wanaonipa na kila kitu. Kunapiga ngoma na mimi, kupiga ngoma na Diamond, nimepiga ngoma na msanii international. Diamond sio msanii local, ni international artist. Umeelewa vizuri? So that why sasa hivi biashara yangu inaonekana vizuri, na mimi ndio maana navuta na ndugu zangu, ndio maana unaona nimemvuta Gazi kutoka Kigoma amekuja, nimewavuta dancers kutoka Kigoma, Dancers Dance Forever wamekuja Dar es Salaam. So that is
Unataka kumzungumzia Platnumz, lakini moja kati ya ngoma kubwa sasa hivi ambayo kila kona, kila chocho ni ngoma ambayo umefanya Diamond Platnumz. Naizungumzia hii nyimbo mpya ambayo inaitwa Nawashusha. Mzee, umetisha sana mule ndani.
Shusha ni ngoma kubwa kwa sababu ina msanii mkubwa ndani yake, na nimejitahidi kuweka verse kali ili kuhakikisha inazidi kuwa ngoma kubwa zaidi. Na Diamond Platnumz ameweka hela nyingi sana kwenye ngoma ya Shusha. Tulikuwa mwanzoni tulikuwa na budget ya milioni 24 kwa ajili ya video ya Shusha, au sio bana? Lakini tumeenda location, budget imefika dola 13,000, ni karibia milioni 28. So that inaonyesha wazi kwamba Diamond ana moyo wa kunisaidia, na huo sio mkopo, ametoa hela zake, amelipa kuhakikisha mimi nafanya kitu kizuri kinaenda. So mimi namshukuru sana Diamond, ndio maana mtu akimlukia Diamond inabidi pambane naye sana, kwa sababu anamlukia mtu ambaye ananisaidia. Yeah.
Eh bwana, kwanza unatudokezea mara nyingi sana kuhusiana na Kichupa kutoka. Nimekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye nakisubiria kwa hamu sana kukiona Kichupa mzee. Lini?
Video naiachia next week, yani Jumatatu haifiki Ijumaa. Umeelewa bana? Haifiki Ijumaa nitakuwa nimeachia video. Ndio video ambayo iko tofauti na video zote zilizowahi kufanyika Tanzania.
Eh bwana.
Hata Diamond mwenyewe amekiri kwamba hakuwahi kufanya video kubwa kama ile.
Kuna vitu gani humo mzee?
Kwa hiyo nimemfunika. So mtakuja kuona Mtakuja kuona jinsi ambavyo nimefanya video ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Haijawahi kutokea Tanzania. Ile sio video, ni movie. Yes. So watu wawe tayari, wajiandae kushuhudia movie next week kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.
Bwana, video tunaisubiria kwa hamu. Lakini mimi nije kwenye nywele yako hiyo ambayo umeitengeneza. Nao pia imekuwa ni kitu ambacho kinaleta maswali mengi sana kwa watu. Baba Levo kwa nini amefanyia hivi nywele hivi, nani amemshawishi ama ilikuwa ni maandalizi ya video?
Kwanza ushauri wa kusuka ni ushauri ambao nimeutoa kwa Diamond Platnumz mwenyewe. Au sio bana, ni kwa ajili ya kutengeneza image mpya. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni msanii wa long time, ni legend, nimekaa kwenye game zaidi ya miaka 19 20. So kama naleta biashara mpya lazima nije na muonekano mpya tofauti, au sio bana, ili kuifanya brand yangu ionekane ni mpya. Umeona bana? So call me Tompo, au sio bana, mimi ndo Tompo, kinywele kimoja na watu watazoea tu.
Unajua mara ya kwanza mimi naona ni Lavalava, ulikuwa umeinamia studio hivi. Nikajua iwe Lavalava kwa cheki hivi nyingine Baba Levo huyo hapo.
So misuko ipo mingi, watu wanaolalamika kuhusiana na msuko watazoea, kwa sababu hata nikinyoa kipara bado watu watasema umeona mwe hukanyoa kipara hey. So napaswa nifanye kile ambacho naona bosi wangu ananishauri kwamba tufanye hivi tufanye hivi, kwa sababu yeye sasa hivi Diamond ndiye mshauri wangu namba moja kwenye mziki wangu this time. Ngoma yoyote, hata ngoma baada ya hii ya kwake, ngoma nyingine nitakayotoa nitaipeleka kwanza kwake aone kama inafaa au haifai. Kama inafaa tuachie, kama haifai tuachane nayo.
Bwana, kuna kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa nataka nimuulize sana Baba Levo nikutana naye. Ni kwamba tumeona Nawashusha, Shusha ni nyimbo ambayo imekuwa imefanya vizuri, lakini nyimbo imeleta maneno mengi sana. Kama kuna vipande fulani ambavyo vimeenda kumdisi msanii fulani ambaye anajulikana kama Harmonize bro. Na juzi tumeona kuna nyimbo ambayo imetoka ya Harmonize, lakini kuna maneno ambayo yanaonekana kama ameijibu hivi kwenye Shusha. Hii unaweza ukizungumziaje situation ikiwa ile nyimbo yako ambayo unaimiliki wewe, lakini na maneno ambayo yanazungumzwa?
Kuhusiana na Shusha kwamba inaonekana kuna wasanii wamedisiwa na nini, sisi tumeandika mashairi. Kwa kila mtu atajitathmini yeye mwenyewe kwamba amedisiwa au hajadisiwa, ni yeye mwenyewe. Lakini jana mwaka mpya tarehe 30 kwenda mwaka mpya, nimeona post ya Harmonize ambayo imeonyesha kwamba ni kama ameamua ku calm down, kurudi kwa kaka yake kuomba radhi, ambacho ni kitu kizuri sana. Sisi muda wote tulikuwa tunashauri kutokana na chemistry iliyopo kati ya Diamond na Harmonize, ilikuwa ni chemistry kubwa, lakini Harmonize alipoanza kujionyesha kwamba yeye ni zaidi ya Diamond, ile sisi ambao tunajua mziki tulianza kuipinga, kwa sababu tulijua kabisa Diamond sasa hivi ni mlima. Diamond ni mlima, mlima huwezi kupambana na mlima. Sawa? Kazi ya mlima unachotakiwa kuufanya ni kuupanda mlima, unakaa pale juu ya mlima, una shine, unaangalia viumbe wote, unasabai, ukimaliza unashuka mlimani, unarudi chini, unauacha mlima pale pale. Umeelewa bana? Diamond amekuwa mlima kwa sababu ameshafanya vitu vingi sana. Yaani haya mambo ya msanii kushuka na helikopta kufanya, yaani ni yeye ameshaanzisha miaka na miaka. So kuyafanya mambo yote aliyofanya Diamond ni kazi sana, kwa sababu amepiga matukio back to back. Ameweka nguzo nyingi sana za kumfanya yeye awe strong. Mimi mwenyewe ni nguzo ya Diamond. Mimi siwezi kuona Diamond anatukanwa, anashambuliwa, anafanyaje. Siwezi, kwa sababu ananisaidia mimi, anasaidia familia yangu. Kwa hiyo siwezi kuona bosi wangu anashambuliwa eti nikakaa kimya. Haiwezekani. Tutapambana hata kwa meno. So kitendo cha Harmonize ku calm down, kuonyesha bendera nyeupe, kinaonyesha wazi kabisa kwamba ameona kabisa kwamba yule ni kaka yake na alimsaidia. Roho ya kumbukumbu imemrudia. Mimi kwangu naona hicho ni kitu kizuri. Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa nampinga Diamond wakati walikuwa wanaonyesha kwamba wana bifu na Harmonize wakati ametoka WCB, nikasema wamuache Harmonize akajitegemee mwenyewe kwa sababu wamemtengeneza ili ajitegemee. Lakini alipoenda kujitegemea akabadilika tena, akaanza kushambulia kule alikotoka. Nikaona sasa huyu amechanganyikiwa. That's why ndio maana nimefurahishwa kuona vile ame calm down. Pia akae na mashabiki wake awaambie wasimtukane Diamond tena kwa sababu yeye anamheshimu. Kwa na wao inabidi wamheshimu Big Platinum Simba aka Mlima Kilimanjaro.
Lakini Baba Levo watu sasa hivi wanakuambia wewe chawa, umekuwa chawa.
Haina ubaya wowote kuwa chawa wa Diamond Platnumz. Tajiri, mtu ana hela nyingi, anaimba sana, msanii wa kwanza Afrika, au sio bwana, namba sijui ngapi duniani huko, yuko kwenye manamba makubwa. So ina ubaya gani? Wewe ukisema Baba Levo ni chawa, sawa. Naemea, nakula, najigaragaza, napiga mangoma na nilipia nyimbo mamilioni 28. Milioni 28 Diamond angeweza kununua nyumba mama na Nyamala huko ndani ndani. Anapata nyumba milioni 28. Anaacha kununua nyumba mtu anakupa Baba Levo ufanye video. Sasa wewe unatakaje?
Bwana Msechu bwana anasema bwana umesuka, yani umechanganyikiwa kwa sababu ya kusuka. Ndugu yako huyu.
Msechu ashapotea kimziki, hamna mtu anamjua, hana nyimbo, hajatoa nyimbo yoyote. Yeye amebakia anaisubiria siku ya ukimwi duniani ndo anapiga nyimbo za ukimwi. Usinishinanishe na msanii wa hivyo. Ni msanii ambaye ameshapotea kwenye game. Mimi sasa hivi niko pale namba 5 katika wasanii bora Tanzania.
Lakini amechukizwa sana na staili yako ya kusuka. Akwambia waachie watoto wadogo wafanye hiyo.
Mimi staili ndio itasababisha niendelee kumhemelea kwake, kwa sababu mimi ndo namtumia hela za luku, za kununua umeme, za kufanya mambo mengine ni mimi. So that is.
Baba Levo bwana fresh sana, upiga story nyingi sana.
Yes, mimi nafurahi kwamba watu wameenjoy Dodoma. I'm happy for that. So thank you.
Bwana msanii wako mimi napenda kufahamu jina lake mzee.
Mimi naitwa Gazi ya Gaz Buti, toka kitambo tuko na mwamba hapa na ndio waanzilishi wa K-Town. Kwa hiyo huu mziki si tuna miaka kibao kwenye industry.
K-Town people.
Situation gani ambayo umeiona ambayo umejifunza zaidi?
Ya, mimi nilichofurahi kwanza watu wametupokea vizuri, mziki umekuwa mzuri, tumefanya show kali. Kwa hiyo next time tutafanya makubwa mazuri tena. Au vipi bwana? Kwa sababu sisi tunategemea mashabiki wa enjoy kupitia sisi. Kwa sababu Baba Levo ni mtu mwingine kabisa sasa hivi. Kwa hiyo Baba Levo atapofanya show ambayo inakuwa ni ndogo au tunasema show local, inaleta picha mbaya kwa mashabiki. Kwa hiyo lazima Baba Levo afanye show kali ili mashabiki wajue kujua Baba Levo hata kama amesuka huyo mnyoyo, basi ni shida. Yule shida.
Okay, bwana bro, asante sana bwana.
One love wanangu.
Haina noma.